Wanyakuliwa kwenda kwa Bwana, kwenda kwa Baba. Wawili wao kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja achwa. Wawili wao watakuwa wakisaga, mmoja wao atatwaliwa. Sipati picha siku ile ya kuja kwake Bwana Yesu. Sipati picha siku ile ya kuja kwake Bwana Yesu. Watasifu, oh, watasema, wataimba, tutabadilika kufumba na kufumbua, tutafanana na Yesu. Tutabadilika kufumba na kufumbua, tutafanana na Yesu. Tutaimba haleluya, tutalukaluka kama ndama, tutaimba haleluya, tutaluka kama ndama, yeah. Tutaluka kama ndama, tutacheza, tutaimba wimbo wa Musa na mwana-kondoo. Waliokufa katika Yesu watafufuliwa kwanza. Oh, tutaonana nao mawinguni tukiimba amen. Waliokufa katika Yesu tutapaa nao mawinguni, tutaimba amen. Oh, tutaimba amen. Amen. Tutaimba, tutacheza, tutarukaruka kama ndama, watasifu, wataimba, watasifu, oh, watasema, wataimba. Na mama siku ile watafutwa machozi, kina baba siku ile watafutwa machozi, tabu yao.
Wewe naye ongea unasikia. Tumwachie huyu kwanza akushukuru.
Amen.
Kwa ajili ya kutuhudumia katika neno. Mchungaji mwenyeji, karibu sana.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Mwangalie mwenzako, mwambie unayo furaha. Bila shaka unayo furaha kubwa mbele za Bwana.
Franki fundi mitambo njoo.
Ulikuwa unamtarajia mpakwa mafuta Askofu Mkuu Robert Raphael. Tayari yuko kwenye viwanja. Haleluya. Nakumbuka kanisa hili la Mchungaji Robert linapatikana hapa hapa. Liko pale chini ya Kibira kwa Kamaga. Kwa mzee Kamaga, kama unaelekea kituo cha polisi chini, ndipo linapopatikana kanisa la Mchungaji Robert. Ndipo linapopatikana kanisa la Askofu Robert. Kwa hiyo siku ya leo ni siku ya mambo makubwa. Umekuja na shida, umekuja na matatizo, na nataka nikwambie hakika utapokea kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo wakati huu na muda huu ninapomkaribisha, haleluya, tambua kwamba atakapopanda mahali hapa, kikubwa wewe ni imani. Ninaamini kwamba utapokea. Haleluya. Kwa majina naitwa Mchungaji Linus Beyanga wa kanisa hili la Kanani. Baada ya kusema hayo, wangapi wako tayari kumpokea? Haleluya. Mlikuwa mnasema sio yeye, hawezi kuja. Sasa amekuja mwenyewe. Na anapopanda katika madhabahu hii, hebu sogea sogea, kwa sababu moto wa Bwana unakwenda kuwaka. Na wale ambao wamekuja ni wagonjwa, nataka nikuambie, hata kama mtu amefungwa na matatizo, ana mateso, ni lazima atapona tu. Mwangalie mwenzako, mwambie ni lazima utapona. Basi baada ya hapo ninamkaribisha Askofu Mkuu Robert Raphael. Karibu madhabahuni baba. Makofi anapokuja, vigelegele, vigelegele. Yesu, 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 Yesu.
Makofi, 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 makofi. Shangilia!
Na mama siku ile watafutwa machozi,
Amen. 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 Anayesema nanyi ni Bishop Robert. Na nimekuja Mabira ingawa moto generator haijakaa sawa, lakini muda sio rafiki. Amen. Kwa kile mtakachokisikia, mkipata neema kusikia hicho, okota hicho. Kama umekaa mbali huwezi kusikia, basi atakayekuwa radhi kusikia ndio atakayepokea. Nimekuja na jambo moja tu. Mlikuwa mnasikia kwenye redio watu wanashuhudia. Labda mnafikiri wamesukwa, labda wamepewa pesa, labda miujiza inafanyika, ni nyoka, ni Freemason. Leo niko hapa. Nataka niombe wagonjwa wa Mabira hapa wapone hapa. Nataka wagonjwa mwakusanye hapa ambao wamelala kwenye magodoro, wana vilema, muwalete hapa. Niombe hapa mbele ya macho yenu, mbele ya jua hili, bila maji wala mafuta, watu watembee hapa, washuhudie hapa. Kwa hiyo wale walikuwa wanazungumza habari ya nyoka na pete, niko hapa mimi ndio Askofu Robert ninayezungumza kwenye redio. Mikono yangu ndio hii hapa, sina pete, sina shanga, sina nyoka, nina jina la Yesu. Amen.
Nitaomba tu muda mfupi hapa, kama mambo yangekaa vizuri, umeme ukawekwa hapa, kungewaka Mabira katika jina la Yesu. Amen. Wachawi wote mlioko hapa, najua wachawi hawakosekani humu. Wachawi wako humu. Wengine wamekaa pembezoni pembezoni kwa mbali, wasije wakadondoka, wanakaa kwenye kutakuta. Nikiomba hapa, hata ukiwa kule utakula mweleka tu. We mchawi huwezi kumroga Mungu hata siku moja. Uchawi wako una kikomo. Huwezi kucheza na Yesu wewe. Ushike jirani yako mgambile, we mrogi waga ulira. Toa hiyo. Sogeza. Tutaomba kwa jina la yale mtakayoyashika kuyatekenya yatawalipukia hapo hapo. Ni bora uyachukue upinye kwenye uchochoro ukayatupe huko. Ukiyagusa tu unadondoka hapo hapo. Na wanakubeba wanakuleta hapa. Unaadhirika. Mshike tena ambaye mrogi wago ukakireki. Haleluya. Sasa wale waliokuwa wanatukana, we nimekuja mwenyewe hapa. Sema nisikie. Miujiza utaiona hapa, na nimekuja kuwaombea tu hapa. Nataka wagonjwa wapone, wasiosikia wasikie, vipofu waone, mabubu waseme. Amen. Kwa jina la hakuna maji wala mafuta. Sina gari ya maji hapa. Wala sikuja kuuza maji, nimekuja kutangaza ufalme wa Yesu. Tuko sawa sawa. Sasa kabla ya kukuombea, unajifahamu ni mwenye dhambi na hutaki dhambi, unataka kuzitubu ili upate nafasi katika ufalme wa Mungu. Kila mmoja weka mikono yako juu mbele za Bwana. Weka mikono yako juu kokote uliko, weka mikono yako juu mbele za Bwana. Haijalishi uko mbali au karibu, weka mikono yako juu kama umemaanisha. Alafu zungumza maneno haya pamoja na Askofu Robert. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi kwa kuzaliwa na kwa kutenda. Naomba unisamehe. Naomba uniokoe. Naomba unibadilishe. Sitaki dhambi tena. Sitaki dini tena. Nataka wokovu. Yesu nisaidie. Yesu nibadilishe. Nakuja kwako, nikaribishe katika jina la Yesu. Amen. Terenganja, terenganja wa Yesu. Baada ya kuokoka ni hatua moja. Hatua ya pili ni kusimama katika imani yako ya wokovu. Ukizaa mtoto ni hatua moja, kumlea mpaka akakua ni hatua nyingine. Kwa hiyo unapookoka, immediately baada ya kuokoka unahitaji chakula, unahitaji maziwa, unahitaji maneno ya Mungu yasiyogoshiwa ili upate kukua katika imani ya wokovu. Kwa hiyo unatakiwa kutafuta kanisa linalofundisha kweli neno la Mungu katika njia sahihi ili upate nafasi ya kukulia wokovu. Ikiwa utarudi kwenye dini yako na hivi hivi utaendelea na pombe zako na nani zako na bado haitakusaidia, utajikuta umeenda motoni. Kwa hiyo ukiamua leo, tafuta kanisa ambalo litakufundisha iliyo kweli. Itakutunza na kuhifadhi usiharibike kama friji inavyohifadhi vitu mpaka saa ya kunyakuliwa kwa kanisa. Mwenye masikio, yuko mchungaji wangu hapa. Yuko wapi mchungaji wa mahali hapa Linus? Mtumishi wa Mungu huyu amekuwa akipiga kazi hapa katika mji wetu wa Karagwe, amini wa Mabira. Kanisa letu liko hapa na hiyo ndio chanzo cha mimi kukuja hapa. Kama hayupo mimi nisingelikuja hapa. Lakini chanzo ni huyu, kwa sababu yuko hapa. Tuna kanisa hapo mahali amejenga, katengeneza makaribisho yote mpaka tukaingia hapa, tukaingia na Kitwe. Kwa hiyo utaona nimeenda Kitwe kwa sababu yuko mchungaji, nimekuja hapa kwa sababu yuko mchungaji. Vijiji vingine nimevipita kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kuendeleza neno lile, lakini hapa yuko. Kwa hiyo kwa watu wa Mabira ni wasii pale unapotaka kuisikia kweli, kujifunza, kusimama, yuko pastor hapa. Hebu tueleze kanisa letu liko wapi mtumishi?
Kanisa letu linapatikana pale chini kituo cha polisi. Ukipita barabara hii ya kuelekea Irega pale chini ya kituo cha polisi maarufu panaitwa Chibira, mbaye kwa Kamaga pale chini. Ukiangalia hivi barabarani utaona kanisa limeandikwa Kanani Bible Church.
Amen.
Namba yangu ya simu ambayo inatumika ni 075 77 32 947.
Sasa baada ya kusikia maneno mazuri kabisa kutoka kwa mtumishi, nichukue nafasi wale wagonjwa, nikisema wasogee mbele unaweza kakata hata hizi waya hapa. Hebu jaribu kusogea mbele hapa. Unaumwa na mgonjwa, nataka niwaone hapa wagonjwa. Nataka kuombea sasa hivi. Wagonjwa tu jamani, tafadhali. Wagonjwa tu wanaoumwa ndio nataka niwaone hapa. Piga hatua, sogelea madhabahu kila moja. Sogea, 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 sogea. Ni saa ya kukuombea sasa. Sogea, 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 sogea. Sogea, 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 ni saa ya maombezi sasa. Unaenda kupokea sasa, unaenda kupona sasa. Unaenda kufunguliwa minyororo yako na kazi za giza sasa hivi. Sogea, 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 unaenda kufunguliwa sasa. Sogea, sogea, unaenda kufunguliwa sasa. Sogea, sogea, unaenda kuponywa sasa. Sogea, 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 unaenda kufunguliwa sasa. Mapepo yanatoroka. Baraka zako ziko hapa. Amen. Sikiliza. Napokuombea, naomba ukodoe macho. Nitakuombea. Kama una mapepo utadondoka. Utasukwa sukwa, utaanza kudondoka. Kama una mapepo, una haja kudondoka. Unaweza kuwa unatafuta mchumba, una haja kudondoka. Unaweza kuwa unatafuta chumba cha kupanga, una haja kudondoka. Unaweza kuwa unaombea biashara, una haja kudondoka. Anayedondoka ni yule mwenye tatizo husika. Amen. Kwa hiyo hata wewe ulioko pembeni unayeogopa usije kudondoka, kama una mapepo unadondokea huko huko. Wanakuokota dukani wanakuleta hapa mbele. Ninaenda kukuombea. Are you ready? Are you ready? Weka mkono juu ya kichwa chako. Kodoa macho ninaomba. Kodoa macho ninaomba. Sasa hivi ninaomba, weka mkono juu ya kichwa chako. Ninaomba Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, tazama watu wa Mabira wameamini neno lako. Neno lako nimewapa, nao wameliamini kwamba Lazaro kama alifufuka, nao watafufuka. Yesu, nakusihi kila mgonjwa aliyoko hapa, awe kichaa, anaumwa mgongo, kifua, miguu, au anaumwa macho, anaumwa koo, anaumwa pingili za mgongo, awe na mateso kwenye asemi ni bubu, ni kiziwi, wapokee uzima sasa hivi, wapone sasa hivi, wabarikiwe sasa hivi. Majini yatoke, magonjwa yatoke, toka majini, toka mapepo, toka nguvu za giza, toka majini, toka majini, majini, toka mapepo, toka majini, toka mapepo, achia miguu, toka, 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 katika jina la Yesu. Sema amen. Haya, haya, mapepo yanaanza kudondoka hapa, mapepo yanaanza kudondoka hapa sasa hivi. Majini yanakimbia, hayawezi kuhimili moto ulioko hapa sasa hivi. Sasa sikiliza, sikiliza kidogo. Wakati hao wanashughulikiwa, fanya zoezi. Kama ni kuinama, inama, ruka ruka kidogo, ruka ruka namna hii, ujipime. Ukipona unasogea mbele, ruka ruka namna hii.
Yesu, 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 Yesu.
Umepona, chukua hatua, njoo mbele hapa. Haya, chukua hatua, njoo mbele hapa. Chukua hatua, njoo mbele hapa. Chukua hatua, njoo mbele hapa. Haya, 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 endelea kutia zoezi, endelea kuruka ruka, endelea kufanya zoezi wewe mwenyewe, jikague, jikague. Umepona, njoo mbele. Mwamezi, walio tayari wasogeze tu hapa.
Mungu wa Eliya niwe Mungu, shusha moto.
Sogea pale. Sogea pale.
Niwe Mungu, shusha moto.
Huyo umepona, sogea hapa.
Shusha moto. Baba, shusha moto.
Amen. Labda tuanze kwa hawa walioko. Naomba tafadhali tusikilizane. Haya, hebu tutende. Jina lako nani?
Mimi jina langu naitwa Christopher Kurwa.
Kutoka wapi?
Mimi Nazaliwa Mwanza, Musoma. Mimi ni mtu wa Musoma. Mimi naishi hapo kwa nani, sehemu za nani, sehemu za hapo nani, hapo ng'ambo hapo wana chajo hapo.
Chaju. Ulikuwa na tatizo gani?
Kakindo.
Ulikuwa na tatizo gani?
Mimi nilikuwa na tatizo na vimba kwenye mambo ya siri. Yani pumbu ilikuwa linakuwa kubwa, lina vitu vilikuwa vinatoka tumboni vinaingia kwenye mambo ya siri, kwenye mapumbu. Linakuwa linavimba, yani linavimba.
Kubwa.
Nikikaa watu wanakuwa wananichekelea sana kwamba nina vitu vikubwa sana. Nilianza kuugua wakati nilikuwa na miaka 15 kabla sijaoa mwanamke. Na wakati nilivyooa mwanamke nikaanza kumficha asiri. Baadaye nilikuwa napiga kelele, yani mwanamke alikuwa anasikia vitu vinalia kama chura tumboni mwangu.
Sawa. Sawa sawa.
Lakini mwanamke ananiuliza una kitu gani, una tatizo gani ndani ya tumbo yako? Namficha siri. Kwa sababu nilikuwa na aibu kumwambia, naona kwamba atakimbia mke wangu na bado nampenda anisaidia katika maisha yangu. Na sasa hivi nimesikia kwamba wewe mara nyingi nilikuwa nakusikia kwamba unatangaza kwenye redio ya Karagwe. Nikamwambia mwanamke, lakini wewe mwanamke, naomba nikipata hela naweza nikaenda kwa mchungaji Robert. Juzi na kaka zangu wako hapo Kayanga, niliwaambia anaitwa Mwita na Msiro. Nilienda na yeye ni mlokole, akanipeleka kwa walokole hapo Kayanga, hapo hospitali chini. Wakaniombea, nikaanguka chini, hivyo anguka chini.
Lakini ikatoka vile vile bado.
Vile bado vilikuwa vinang'ang'ania, yani kwenye mishipa, yani kwenye mishipa vinanibana kweli.
Vinaendelea kukutesa tu. Baada ya maombezi hapa nini kimetokea?
Yani sasa hivi kwa kweli najisikia vizuri, nimekuja nimevimba, yani sasa hivi yani vilikuwa vichomichomi, yani kama mtu analeta yani mkuki ananichoma.
Imerudi.
Juzi nililala vibaya na sasa hivi najisikia vizuri, yani sawa vimevimba sasa hivi, lakini najua yani nimepona kwa kweli.
Hivi imerudi vizuri. Unaruka ruka. Hebu ruka ruka tuone. Ruka. Terenga njoo Yesu, terenga njoo Yesu.
Jamani, yani nilikuwa nalala nalia kila siku, mwanamke na anaangalia. Sasa hii ina maana nimezaa watoto wawili ila sasa hivi, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu
Unaenda kuzaa wengine.
kwa kweli namshukuru Mungu kwa kweli, yani kwa kweli.
Terenga njoo. Piga makofi kwa Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Amepona kwa jina la. Umekanyaga mafuta hapa?
Hapana, hapana, kwa kweli yani wasikusingizie kwa kweli hujaweka chochote.
Tumekupa, umekunywa maji hapa? Wewe waambie hawa.
Kwa kweli yani ni mkono wa Mungu, yani si yani Mungu alikupaka mafuta yani. Yani ninavyokusikia yani mchungaji Robert. Yani kwa kweli Mungu yani na sasa hivi uone ukaepo yani usaidie yani vilema na viwete, yani wasaidie kwa kweli.
Piga makofi kwa Yesu, piga makofi. Yesu anaweza hawezi? Angalia hapa, tumeomba sala fupi tu. Na nimewaambia sio lazima udondoke. Mpaka uwanja mzima wote mdondoke mjae mavumbi. Kwa nini? Yesu anaponya tu bure. Ni kama una switch button off and on. Amen. Nguvu ya Mungu iko hapa, hatuna haja kuhangaika na maji wala mafuta. Ni kwa jina la Yesu. Tusije kudanganywa kuuziwa maji wala mafuta. Yuko Yesu Mnazareti anaponya bure. Tumekutoza hela?
Hapana.
Waambie ni bure.
Ni bure kwa kweli, yani nilikunywa madawa akashindikana, nikaenda hospitali Kayanga, nikalipa pesa wanakula hela. Yani hata kuku nilikuwa nafuga yani zisaidie watoto, niliziuza ili nipone, lakini yani nilishindwa kupona. Lakini nimefika hapa ninasikia yani sasa hivi yani raha tu. Ni raha yani. Najisikia vizuri yani kwa kweli.
Aya, huyu mtu ni wa kwetu. Amesukwa huyu. Ni wa kwetu hapa hapa Mabira. Wewe naye nakuja cha mchuzi huko na mguruka, sikiliza haya. Jumatano ni Jumatano ijayo. Jumatano ijayo tunakuwa cha mchuzi na Mabira. Kwa hiyo kama unanisikia kwa radio Jumapili hii, Bishop Robert anaingia huko kwenu. Na hii ni Mabira. Nitarudi hapa. Mchungaji wangu yuko wapi? Ukijenga kanisa la tofali pale ukalimaliza, nialike tena ninakuja.
Amina, amina baba.
Kwa hiyo Uanze bidii, wote hawa ni washirika wa Kanani. Waambie bishop anataka kurudi tena, tuchangie tutujenge, watakuchangia. Amen. Angalia leo unaweza kuwa hujashikwa huko mbali unadharau, lakini matatizo ni kama jua tu. Iko siku litakuwakia. Utatafuta pa kukimbilia patakosa. Ni vizuri leo ukaweka akiba. Kama unatukana, weka akiba ya maneno. Inawezekana kesho yakakujia wewe. Kwa hiyo ukitukana tukana, afu mengine yaachie kidogo usije ukaadhirika.
Nataka niongee. Jamani, msiniona hapa nimesimama. Yani kwa kweli kuja kuokoka hapa ni matatizo mengi. Nilikuwa nakunywa pombe. Yani nilikuwa navuta sigara, bangi nilikuwa navuta. Yani kwa kweli yani hakuna sehemu ambayo sijaenda. Lakini yani mtu ukiwa yani una roho yani umesema kwamba unaenda kwa Mungu, ufungue roho yako kwa sababu unapokea muujiza. Kwa kweli yani sasa hivi yani sijui nisemeje. Yani sasa hivi naona kwamba yani nimepokea muujiza, kuja kushuka muujiza, yani sijajua kwamba mmeshukaje kwa kweli. Sielewi kwa kweli. Yani ni furaha tu yani naona yani sasa hivi nimehangaika sana kwa kweli. Hata mke wangu alikuwa anateseka na angalia hivi mume wangu anataka kufa kwa kweli kwa sababu matatizo hayo. Kwa kweli mtu ambaye ana ugonjwa asifiche. Yani ukificha ugonjwa unakufa ndugu yangu. Yani uje mbele ya Mungu kabisa, Mungu akuweke mkono upone.
Hallelujah, hallelujah.
Usiende motoni.
Haya.
Yani motoni ni pabaya.
Asante sana. Jina lako nani umesema?
Mimi naitwa Christopher Kurwa.
Kurwa, unakaa wapi?
Nakaa nani sehemu za
Chaju hapo.
Chaju hapa. Nani? Mugaba.
Mugaba, ni jirani na Chaju. Mchungaji wetu atakuhudumia hapa.
Mugaba.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Christopher Kurwa, lakini baba yangu anaitwa Amos.
Christopher Amos Kurwa. Baraka hizi ziwe juu yako.
Amen.
Magonjwa yasikurudie tena.
Amen.
Ukautangaze ufalme wa Mungu.
Amen.
Anayejaribu kukutupia tena majini haya yamrudie yeye na familia yake.
Amrudie yeye mwenyewe.
Kwako uwe mzima na familia yako katika jina la Yesu.
Amina.
Anayekulani, Anayekubariki, enenda na uzima wako.
alaaniwe. Amen.
Terenga njoo Yesu. Sogea hapa. Jina lako nani?
Mlokozi Tofili.
Tofili kutoka wapi?
Nyakitete.
Nyakitete. Unaweza kuongea lugha gani? Kiswahili au Kinyambo?
Ruaya.
Roho kuvuga.
Nzima mchungaji Robert ni nizira anebya kakabetani amaguru nganchenya olulimi tungambage hakwekireki abona mugiza nagambage n'amaguru nasemero.
Sikiliza maneno haya. Sikiliza miaka mingapi?
No?
Wagambe miaka ingai?
44.
48. Sikiliza anachozungumza hapa kwako anayenisikia, amekuwa na mateso ya nini amezungumza? Miguu inagongana, hawezi kusema kama mtu aliyepooza, ulimi umeshikana, umegandamana na kaka lake. Lakini baada ya maombezi anasema amepata muujiza, ulimi umefunguka, ameongea vizuri. Wagamba ibara lya wemba kwetu Mlokozi Tofili.
Mlokozi Tofili.
Mwana uye ulirage. No kidogo ulimi lwako moroka. Wagamba wafumora.
Kabisa.
Olina mashemererwa?
Nabashemererwa gangi muno.
Agamani. Amaguru nobona gaguma.
Garige.
Banza uchoke choke ndebe. Guruka guruka.
Shusha moto. Baba shusha moto. Shusha moto. Shusha moto.
Haya. Sikiliza hayo maneno ni kwa jina la walibata majuta. Twakuama hizi?
Chei.
Twakuyaweyera?
Chei.
Bagambile nibusha.
Waitu mwijo mwa mchungaji Robert abahudumie nibusha. Nibusha.
Terenga nje wa Yesu. Yesu anaponya bure. Mlikuwa mnasikia kwenye redio, sio hadithi. Hasa haya ni watu wa kwetu hapa. Yesu akupe uzima Teofili.
Mlokozi, mpango wa giza uliosimama juu yako ishindwe kabisa. Kila kifungo kilichoko kwako kilegee. Uchumi wako, afya yako ianzie hapa katika mkutano huu. Ulimi ufunguke, kila kiungo kikae kwenye hoda. Baraka za Bwana zikufunike kuanzia sasa. Anayekulani, anayekubariki katika jina la Yesu. Enenda na uzima wako. Terenganja, terenganja, terenganja wa Yesu. Terenganja wa Yesu. Tugenderere niko mkaire.
Ego ntugenderera.
Zungumza ibara lya wene na urugai.
Ibara lyange ndikereza ensi ya Gerard.
Kikerezensia.
Nkarwara amaguru namara emyaka 10 mbwenu ngoba akusharara obutaimuka obutakora kantu mbwe kyonka saizi nimpulira afadhali nabage nukusharara mbwe afadhali.
Sogea kidogo. Emyaka 10 uli omunju. Mbwenu mwa eria.
Nenkoni yange njija.
Chonka mwa bado kushabirwa.
Na nimpulira afadhali.
Jamani, ameteseka miaka 10. Yuko ndani amelala na fimbo yake hiyo hapa. Lakini baada ya maombezi ameshangaa leo ana nguvu, anatembea na ile hali yake, afya yake imerudi katika jina la Yesu. Banzo giroti mkaire. Terenganja, terenganja wa Yesu. Terenganja wa Yesu. Imike mikono huyo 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 huyo, ye. Piga makofi, piga makofi, makofi, makofi. Makofi, makofi, makofi. Makofi, makofi, makofi. Yesu anaweza. Katika jina la Yesu. Kwanza tugambire mkidogo twaku bali batama izi anga takwa amajuta.
Italiyo kantu.
Tutali omonyo.
Italiyo kantu shanene maza Mungu zoka za Yesu nzo zankiza.
Twaku nene nene maza Yesu.
Na iwe Mukama Mungu akubere akuranze ebyo. Oikara otyo notusaidia nosaidia n'abandi mbawulira mbambona uko nkuguruka kunakira.
Haleluya. Piga makofi kwa Yesu. Anasema nayo furaha, Mungu azidi kutuweka na kutubariki, watu wote wajue kwamba amepona katika jina la Yesu wa Nazareth. Asante kwa uzima ndani ya bibi huyu. Baraka ziwe za kwake, muujiza wa kwake. Kadri anavyosimama katika imani ndivyo naye asimame katika uzima huu. Anayemlani, anayembariki katika jina la Yesu.
Amen.
Roko gende mkaire. Terenganja, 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 terenganja. Huyo anakwenda zake. Huyo anakwenda zake. Linda kidogo ni kwanza banza gende. Twende, twende, twende. Huyo huyo, piga makofi, piga makofi, piga makofi. Piga makofi, anashuka ngazi huyo huyo huyo. Huyo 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 huyo. Huyo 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 huyo. Haya. Njoo njoo tena wengine kadhaa hivi, muda wetu nakimbia. Pandisha tena wengine kadhaa, wengine kadhaa. Wengine kadhaa. Wewe ni wa Tabora. Wewe ni wa Tabora.
Tabora, mke wangu anaishi hapa.
Mke wako anaishi hapa?
Huyu hapa.
Mke wako yuko wapi? Sasa
Mimi naongea Kiswahili, sijui Kinyambo.
sawa, haina shida. Hata ukiongea Kiswahili hamna shida. Wewe ni wa Tabora, utaongea Kiswahili. Kwa hiyo sasa subiri kidogo tumalizane na hawa alafu mtapanda awamu ya mwisho. Subiri kidogo, subiri kidogo. Ndio.
Mimi na Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli mimi namshukuru Mungu nisiwe na upungufu, kwa kuwa namshukuru Mungu kwa makuu na maajabu aliyozidi kunitendea. Mimi nilikuwa nimeugua ugonjwa unanisumbua sana. Nimemaliza kipindi cha miaka 2, yaani mwili wote unaregea, nasumbua na kifua kinanisumbua sana, siwezi kufanya chochote. Lakini namshukuru Mungu, nilikuwa nimeugua kule Mgana, baada ya kutoka Mgana nakuja, wa nyumbani wakanipigia simu, ukiwa unakuja upitie pale Kayanga, upitie kwa mchungaji Robert na mwenyewe akuombee. Siku niliyokuja nikapita kale kanisani, nikawakuta watumishi wa Mungu. Mchungaji mwenyewe sikumkuta, lakini watumishi wake pale niliwakuta, wakaniombea, wakaniombea. Kwa kweli ninamshukuru Mungu kwa sababu kwa nafasi hii muda huu naona sasa hivi angalau kwa kweli naona ninapona. Namshukuru Mungu kwa sababu nilipofika pale mimi nilikuwa nimesuka rasta, nilikuwa naona kweli nimemaliza kipindi kirefu sana nasuka, lakini mtumishi wa Mungu akanieleza hivi, kusuka hizi nywele zako si vizuri, labda ukate nywele ni penyewe utakapopokea uzima.
Nilipotoka pale Kayanga nikuelekea nyumbani, nikwenda nikakata nywele. Sasa hivi sina rasta. Wa nyumbani wote wakashangaa, wakasema kweli umekuwa hivi? Kwa nini ukate nywele zako? Kwa kuwa mimi nikasema mimi niliyosababisha kwamba nikate nywele, nilikuwa nimeokoka nasalia katika kanisa la Warokore, lakini nilikuwa naendelea na kusuka, naweka dawa, naweka kanta kwenye kichwa changu ili nipendeze. Nilikuwa sijui kwamba najasiri sie vizuri.
Hakuna mtu anayekuzuia kanisani, mchungaji hasemi.
Hapana, kwa kweli hakuna uzuizi wowote pale, nilikuwa nafanya kama kawaida ninavyotaka mimi mwenyewe. Lakini kwa nilikuwa nimesuka kipindi kila msuko wa 10,000. Kwa kweli nilikuwa nimependeza kichwani, lakini mtumishi wa Mungu akasema hivi, unapoona umesuka sio vizuri mbele za Mungu. Ili kupokea uzima na kupona, uniende nywele zako ukakate. Nilipofika nyumbani nikakata nywele zile. Kwa kweli sasa hivi namshukuru Mungu kwa sababu naona nafasi. Siku ya leo asubuhi nilikuwa mkutano huu, mimi siujui. Mtumishi wa Mungu huyu mama huyu amenipigia simu asubuhi, lakini mkutano unaujua? Nikasema hapana. Eti hudhurie pale Kitwe na Mabira. Leo hii kuna mkutano, mchungaji Robert mwenyewe anakuja, unamuona. Nikasema kweli nitakuja mchungaji Robert nimuone. Nilikuwa sijawahi kumuona. Akasema eti uje na wewe akuombee tena utoe ushuhuda wa kumshukuru Mungu kwa makuu na maajabu aliyozidi kutendea. Kwa kweli sasa hivi ninapona, namshukuru Mungu.
Terenga njoo Yesu. Haya, huyu amemaliza yote. Amepona kwa jina la Yesu. Hapo zamani ulipokuwa na mawigi ulikuwa machukizo mbele za Bwana. Wanadamu wanasema umependeza, Mungu anakuona umechukiza. Sasa hivi ulivyo mbele za Mungu unapendeza.
Kwa kweli afadhali.
kabisa, uko safi. Na wanadamu wanaweza wasikuelewe, lakini si kitu, mradi Mungu anafanya nini? Anakuelewa. Tunayetafuta kumpendeza sio binadamu, ni nani? Ni Bwana. Hata wakikutukana, wewe simama na imani yako. Yesu wa Nazareth akufunike mwanangu, akubariki kabisa. Yale mapungufu yaliyobaki yote makando kando yaondoe kwako. Wanaojaribu kukuloga na kukuletea mizigo iwarudie wao na familia zao katika jina la Yesu.
Amen.
Anayekulani, anayekubariki, Pokea muujiza huu kwa jina la Yesu.
Ashindwe. Anibariki. Amen.
Enenda na uzima wako. Piga makofi kwa Yesu. Aya, tutende mwingine. Anayeongea nani? Binti yake, acha ongea.
Haleluya.
Amen.
Amina. Nyowe nayemerera aha ninsiima Mukama eki yakora. Ahabw'okuba ogu mugurusi wangye yaheza emyaka 29 nashasha. Ekindi kumanya yayetoriire omu marwariro goona, yayetoriire n'omu batamba abandi n'omu makanisa. Kwonka eriizooba oku nareeba neija, naguma ninkiriza akatebe nimugenda aha rubaju, nimugenda aha rubaju, kwonka ku bagamba ngu aguruke nareeba nayetayo, nakyo ninkisiimira Mukama. Amina. Hati ndiho nimbuuza ngu nashashata, kwonka ariho nangambira ati amaguru gakira, ahatsigara n'omunda, kwonka nimanya gye ngu naija kukira omu iziina rya Yesu.
Piga makofi.
Nikwo
Naam, anachozungumza anamshukuru Mungu kwa babake huyu alikuwa mgonjwa, hawezi. Miaka 29 hawezi, miguu inauma, na matatizo mengine na nini ya kichwa. Lakini ameshangaa baada ya maombezi alimtoa alikomtoa, amezunguka makanisa yote huko kwenye waganga imeshindikana. Alipomleta hapa baada ya maombezi kumwambia fanya zoezi rukaruka, akashangaa kwa mara ya kwanza mzee anarukaruka mwenyewe. Akanaichwa, namshukuru Mungu sana kwa kazi kubwa. Lakini alimwambia miguu, akamwambia mwanangu miguu na yenyewe imepona. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Unayo nebiera mzee wanje? Uishimire Yesu.
Naye sima munonga. Urwa kabiri ruriya nkanje mu irwariro ka Kayanga wa Mariko. Banyihayo bantwara umuntu nagumamu mbwini nigoro kongere kurira nahura ngurubati nayisha basi mbere ningarukira ha muryango kunaza kureba nareba Ruhanga omukajiji ningenda nimuka nahura amani gazamu, nimuka nahura umugongo gwazamu nahatiriye banja.
Simba, Simba ture. Simba, Simba, Simba.
Piga makofi kwa Yesu, piga makofi.
Wagambire,
Piga.
Mbwenu konka ebiro ebingi babire nibakungambira konka mbura okundeeta. Basi mbwenu konka erizooba ninsiima Ruhanga oko yangobya aha, uko naruga omu nju mbere ntakushohora, ngaruga sibitari reeba owamarikirwe mbwenu hati nimpurira akagongo kakira, Ruhanga yantambira ogumizemu. Muchungage Robert iwe ontambire kabisa onkwateho n'amaguru n'omugongo, ngume ninguruka, ngume ninguruka.
Haya.
Yebale Ruhanga yebale, nangu okwata omu ngaro ahi basi onsiimwe.
Webare, webare, webare mzee wanje, webare. Amina.
Mazire ebiro ninkuroota ningira ki niki muntwareyo, muntware, muntware, muntware. Konka erizooba nabagambira baza kureeba oku ntapana ninyetwara. Nazo
Eh.
mbwenu nimbasiima nangwa ogwo nakureeba abamazire ebiro nibakungambira ogwo mutwe gwange, enda, omugongo, amaguru, Ruhanga yebare kukungobya basi.
Haleluya.
Nubwo Ruhanga arantware basi.
Haleluya mzee wangu. Sikiliza. Baba anayo furaha, anasema anayo furaha kubwa sana. Alikuwa anasikia habari za Bishop Robert, akatafuta namna kufika ni shida, hatimaye aliposikia tunakuja hapa, akaja akatoka ndani akasema anajipeleka. Na sasa amefika hapa, ameona maajabu ya Mungu. Alikuwa hawezi, lakini unamuona anavyorukaruka hapa. Yesu anaokoa.
Amen.
Yesu anaponya. Hakuna maji hapa, hakuna mafuta. Wale wanaowadanganya huko kwamba Robert anatumia nyoka, asijui anafanya nini, angalieni hapa, nimeomba kwa jina la na nikawaambia mkodoe macho muangalie.
La Yesu. Ndio.
Mmeona hapa, mwache kudanganywa. Hao wachungaji wanaowadanganya hawatakii mema, ndio wanaowaroga. Muwatoroke katika jina la Yesu. Mchungaji akidanganya kanisani kwake, torokeni.
Toroka.
Mchungaji amekimbia, ameenda Ulaya, ameenda Amerika, kanisa amemuzia Dangote. Niko hapa. Kanisa sasa hivi ninalipanua limejaa, naongeza kumbi zingine mbili. Tumenunua kiwanja kingine, tunajitanua. Na kwenda Amerika ni kitu cha kawaida tu. Kwenda Amerika kwa sababu Mungu ametuita, mimi nimeitwa kufanya kazi Afrika, sio Ulaya. Nimeenda Amerika na nitaenda tena. Isingekuwa COVID, ningelikuwa Germany, ningelikuwa Australia, Canada, ningelienda Uingereza. Zote huko kila kitu kiko na sio kwenda tu kufungua makanisa.
Amen.
Lakini nikienda ninarudi.
Ndio.
Na mtaniona mpaka vijijini, kila mahali mtanisikia kwa radio. Sasa ndugu zangu wasiopenda mchungaji Robert, midomo yao ni kuchonga, kuzungumza uongo tu. Kila kisimama chukua uongo anauleta kwa waumini. Waumini wako ukiwadanganya, siku wakijua ukweli watakukimbia mchungaji. Shika mkono jirani yangu, ngambile tamshumba waga uli lago. Mbeja ukwiruka. Ni manyama shumba bali mwomo. Bali aramba leba balinguliza leba ge mshumba wilira. Ugende mkanisa ya obagambira mazima. Ugamba mazima. Amen. Leba le omugurusi area naguruka. Amen. Leba. Leba.
Moto. Sasa tunakwenda kumwambia Jehova Mungu wa Eliya ashushe moto. Amina. Shusha moto.
Kwanza.
Baba, shusha moto.
Ngoja kwanza washuke hapa. Subiri kwanza, subiri kwanza.
Shusha moto.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Baba, shuka na nguvu zako leo. Shuka na baraka zako mahali hapa Baba. Tunaomba shusha moto.
Subiri kwanza.
Tena
Sikiliza. Sasa amepona hapa bure, wote mmeona kuna maji, hakuna pesa, hakuna sabuni. Tumekuja kwa gharama zetu, tumelipa magari, mavyombo haya, kila kitu, tuwaletea habari njema za Yesu. Na wahubiri kwenye redio miaka yote, nalipa gharama kila mwezi zaidi ya milioni moja, milioni moja na laki tano kila mwezi, miaka yote bure. Hata ningesema mchange, mnaona hata mnashindwa kuchangia, lakini tunaenda. Wale wanaohubiri na mchungaji Robert, siku moja tutakapoingia mbinguni mtaiona kazi ya mchungaji Robert. Najua anayelipa ni Mungu. Siji kutafuta hela zenu, kuja kutafuta roho zenu.
Ndio maana nawafundisha iliyo kweli. Neno nalo kuambia ni neno la Mungu hasa la kupeleka mbinguni. Sio la kuuzia mafuta au maji. Sikuhubiri neno la kupamba pamba unipe hela, na kuhubiri neno la unichukie, lakini ukubalike mbele za Bwana katika jina la Yesu. Mwenye masikio, Yesu mmemuona mbele yenu akimponya mzee wangu huyu. Mnakaa wapi? Mnaonekana kai mzee wangu.
Akashisha ni wa Mabira.
Mabira. Uleo Mabira. Kubona mbakumanya hapa.
Nibamanya bona.
Safi sana. Ni wa hapa hapa.
Nibamanya bona.
Bona mbamanya Noa ije wewe mshumba.
Bona.
Mchungaji wangu huyo hapa atakutunza na kukuhubiri vizuri.
Akunija kunsomesa.
Neje ukusomesa huko sawa sawa kabisa.
Nikumanya wawe.
One kigambo. Wamara nimbona malira gonka nga ngaragara. Unayo furaha. Haya waitu mgendege kankushabire. Kankuteo mkono. Kankuteo mkono.
Aintaho mukono unkwate mulunga nangwa unkwate nkire. Unkwate nkire kabisa ninguma ninyiza no wawe uko Kayanga.
Haya.
Utera amani nkire.
Haya, anga ngutere nkuku.
Owaye wotere amani.
Haya, tunaomba. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa mzee huyu. Unaitwa nani?
Atabarwa Petero.
Katabaro. Katabaro wa Petro. Baba, asante kwa Katabaro Petro, muujiza ulioweka kwake, aendelee kuwa na afya hii mpaka uzee wake kabisa, amani gona gawe hiyo, lakini aendelee kutembea sawa sawa katika jina la Yesu. Baraka za Bwana umponye kila ugonjwa, aendelee kutumikia katika uzee huu, akajipatie thawabu kabla ya kufa kwake. Anayemlani, anayembariki, Yesu akufunike kwa damu ya Yesu kuanzia wayo mguu mpaka utosi wa kichwa katika jina la Yesu. Bwana akubariki, baraka za Bwana ziwe kwako, pango yote ya giza ishindwe kabisa juu yako katika jina la Yesu. Iroko tai mzee wanje. Iroko ikala tukiagendera kushaba. Sasa subiri kidogo, muda wetu sio rafiki sana. Subiri kidogo. Miujiza? Haya. Haya, mlete sasa huyo Msukuma, si Msukuma, si mtu wa Mwanza, njoo na wewe mwingine. Njoo na mke wake. Subirini. Subirini. Bado maombi yanaendelea. Bado maombi yanaendelea. Naendelea kuomba mahali hapa. Labda kwa sababu ya muda sio rafiki. Nisikilize huyu,
Wewe Yesu anakutumia vizuri. Inawezekana huna dhambi kabisa. Kwani ukiombea watu wanapata shida zao? Mimi unavyoniona hapa nilikuwaga na mapete matatu. Amekuja mchungaji sijui nani sijui pale nyumbani. Yuko wapi?
Linus, endelea.
Akaniombea zile pete zikakimbia, afu zikawa zinanifuata. Wakati nakuja huku nikaona zimewaka moto. Mimi nilikupigia simu nikiwa Tabora. Huyu ni mke wangu. Anaitwa Mama Benadi. Nilikupigia nikiwa Tabora, nilikuwa nimefukuzwa kazi wilaya ya halmashauri ya Igunga. Nimeletewa barua natakiwa niende nikafanye kazi wilaya ya halmashauri ya Karagwe.
Yes.
Kwa hiyo mimi nitakuwa pale kanisani kwako.
Baada ya maombi. Haya, karibu sana.
Unajua Yesu alikuwa anaangalia watu. Ukimfuata ndio akusaidie. Ukijifanya wewe umtaki, shauri lako.
Ngoja ongee.
Kwa sababu mimi nasomaga Biblia kidogo kidogo, lakini yule Bartolomeo alikuwa kipofu.
Yes, sogea mke hapa.
Lakini yule kipofu si alimtafuta Yesu?
Yeah, alimtafuta Yesu.
Akasema watajua wenyewe, mimi namtaka huyu Yesu. Alivyompata si akaona.
Yes.
Na mimi nimemtafuta Yesu nimeona.
Haya, zungumza mke wake, sogea hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi
Isogelee mic, isogelee mic, eh?
Mimi nimeokoka na abudu katika kanisa la mchungaji Mbugingo. Huyu mwenzangu amehangaika sana na pombe. Yaani kila akiokoka yeye anaanguka, kila akiokoka anaanguka, lakini sikuwa tujue tatizo ni nini. Tukimuuliza asemi tatizo. Kwa hiyo imeshakuwa sababu ya muda mrefu.
Haya, kwa hiyo sasa
jana tu ndo ameanza kusema pete pete. Kwa hiyo alivyomfuata nyumbani ndo akasema sijui pete zimeondoka.
Zimeungua. Haya, tunaomba hapa sasa ataacha pombe, amesema atakuwa mshirika pale Kishao. Piga magoti. Yesu wa Nazareth, roho ya pombe ishindwe ndani ya mtumishi huyu, majini na mapepo yahame. Apokee uzima, apokee uponyaji. Mbele za watu hivi watamuona hapa, hatimaye wamuone mbinguni tena. Alikuwa anaitwa mlevi, hatimaye watamkuta kiti cha mbele. Maana maandiko yanasema wazi, walevi wanawatangulia katika ufalme wa Mungu. Baraka za Bwana ziwe juu yako. Mungu akupe kuwa thabiti katika imani, ukawazidi wengi walio katika dini, katika jina la Yesu. Anayekulani, anayekubariki, baraka zote za mabira ziwe juu yako. Kabarikiwe shambani, kazini, ofisini, katika jina la Yesu. Amen. Tayari. Nenda na imani ya maombi haya, hakuna mtu atakaye kukugusa tena. Barikiwe sana. Enenda.
Niseme na mwisho kabisa.
Hapana, muda sio rafiki. Muda sio rafiki. Haya, sasa tunaendelea na maombi bado. Yeye ambaye azai, ana mtoto kabisa, naomba uweke mkono wako juu nikuombee. Sikiliza, ninataka wale ambao sio kwamba umezaa watoto watatu unataka wanne, hapana. Nataka yule ambaye hana kabisa, hajawahi kupata mtoto kabisa, yani ni mgumba. Ni mgumba kabisa pase. Weka mikono yako juu, ninaomba. Yesu wa Nazareth, asante kwa watu hawa. Mwakani wakati kama huu watakumbatia watoto na hali yote ya utasa ikome, wazae watoto sawa sawa katika jina la Yesu. Shusha mikono yako. Yeye ambaye analala anaota ndoto chafu usiku, anakimbizwa barabarani na kila mahali, weka mikono yako juu, ninaomba. Nafunga kazi za ndoto hizi kuanzia leo, kazi za kichawi, kazi za mapepo zishindwe katikati ya watu hawa, wapokee uzima kuanzia sasa. Hata maroho yote fatilizi kutoka kwa wazee wao, kwa majirani zao, roho za kichawi zishindwe. Yesu akubariki, akupe usingizi kama wa mtoto katika jina la Yesu. Shusha mkono wako. Yeye ambaye ana nguo za wagonjwa, labda umekuja na picha, umekuja na nguo, ziweke juu. Ninaomba picha za wagonjwa wako ama nguo, weka juu, ninaomba. Baba, katika jina la Yesu naachilia uzima juu ya nguo hizi na picha hizi, watu hao wakapone wanapoenda kuvaa nguo hizi, kuangalia picha zao, uzima upenye hapo, wakawe wazima kuanzia sasa katika jina la Yesu. Shusha mkono yako. Wao wanaoteseka, wamebeba mizigo kwenye kifua, kwenye mabega, una kama kitu kizito umekibeba, weka mkono wako juu utulie mzigo huu. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareth, natua mizigo ya watu wa kwenye vifua, kwenye migongo yao, wakapokee uzima wa kipekee kuanzia sasa katika jina la Yesu. Shusha mkono wako. Haya, kila mmoja weka mikono yako juu sasa, tunaomba. Yesu asante, kila mmoja kabarikiwe kwenye mkutano huu. Baraka za Bwana ziwafate kama kivuli. Kama kivuli kinavyofuata na baraka ziwafate. Hawakupona sasa, wengine wapone njiani, wengine wapone nyumbani kwao, wengine wakabarikiwe huko barabarani. Wafike nyumbani kwao na miujiza ya kutosha, zikawe ni taarifa njema kila kijiji na kila mahali. Baraka za Bwana ziwepo kwa kila mmoja mahali hapa. Roho zote zishindwe, roho zote zishindwe, zisipate nafasi kabisa. Roho za kichawi zishindwe, kai za giza zishindwe. Nafunga anga hili leo, wachawi wote wasipate nafasi ya kupaa juu. Yeyote anayeenda juu adondoke. Kila atakayebonyeza mitambo yao ikwame. Hata washangae barabara za juu zigongane na kuvurugika katika jina la Yesu. Wengine wadondoke kwenye nyumba za watu huko, wadhirike na kuonekana wazi kabisa kwamba watu hao ni wachawi. Yesu asante, kwa maana neno hili umesema katika Biblia, mtakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa. Tunafunga anga ile. Sema funga. Wachawi wakithubutu usiku wa leo watavunjika viuno, gari zao zigongane juu.
Baraka za Bwana zipenye kwako, uitangulie safari hii kote njiani, kazi za giza zishindwe. Tunategua na kufagia kila mitego yote ya ibilisi na Freemason katika jina la Yesu. Anayetulani, anayekulani, anayetubariki, anayekubariki, Bwana akupe hata yale usiyoyaomba. Mungu akupe yale yaliyopungua kwako, akupe nguvu za kiume ambazo ni halali zitakazotumika kwa mkeo tu. Ikiwa utachepuka, viungo vyako vilegee kabisa katika jina la Yesu. Amen. Ukichepuka biashara yawa. Amen. Haya, yule mgonjwa alikuwa hapa, yuko wapi? Wameshamuondoa hapo. Yesu akufungue kabisa ya macho, uwe mzima, upofu usambaratike kwako katika jina la Yesu. Yuko mgonjwa mmoja alikuwa amemsogeza hapa, yuko wapi? Ameshafunguliwa, ameenda zake, ameyeyuka. Yuko wapi? Alikuwa na Alikuwa mfungwa minyororo hapa, yuko wapi? Haya, Bwana awabariki.